Mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ni makao makuu ya klabu ya Young Africans mitaa ya Twiga na Jangwani, Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo mapema asubuhi ya leo zoezi la uuzaji na ununuzi wa jezi mpya kabisa ya Young Africans ambao umezinduliwa hapo jana unaendelea. Asubuhi hii unaona hamu, hari na hamasa ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga ambao wamejitokeza licha ya kwamba ni asubuhi na mapema, lakini wamejitokeza kuhakikisha kila mmoja anapata jezi yake mpya, si ya njano, kijani wala nyeusi, ni mchanganyiko. Kuna wengine wanabeba zote tatu, wengine wanabeba mbili, mwingine anabeba moja. Hii yote ni kuonyesha kwamba mapokezi ya jezi hii ni makubwa na hamu ya wanachama na mashabiki ilikuwa ni kwa kuona wanapata jezi yao ya msimu mpya, lakini pia hamasa kuelekea kilele cha siku ya mwananchi Yanga Day tarehe 4 pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini yote hayo yanatanabaishwa na yanashawishwa na hamasa ya kuona wachezaji wao wapya kabisa na wale ambao wameongeza nguvu katika klabu yao ya Yanga. Wengine kuonyesha hali hiyo, wanapiga picha kuonyesha kwamba tumepokea vyema uzi huu, tumeufurahia na mambo yaenda vizuri, na ishara ya tano hii ikiwa wanaonyesha utani wao wa jadi. Mambo ya utani wa jadi haya ambayo yanaendelea hapa katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Mashabiki wakiwa wamefurahia kweli kweli kweli. Bwana, mambo vipi? Bwana mzee wa vibe, mambo vipi?
Shwari na weje babu.
Safi safi. Unaitwa nani na unatokea Masalu kutokea wapi?
Naitwa Masalu. Mimi nimetoka mbali sana ujue mwanangu.
Umekuja asubuhi hii mapema kabisa klabu ya Yanga, hasa kilichokuvutia ni nini?
Jezi babu imetoka vizuri sana. Umeona tumetoa kitu quality babu. Lazima nifike. Umeona? Na Yanga, viongozi wa Yanga nasisitiza kwamba wako vizuri. Umeona?
Hali ya upatikanaji baada ya kufika hapa ikoje?
Ya jezi.
Pata changamoto yoyote?
Sijapata changamoto yoyote mwanangu.
Unaambiaje wale ambao wako nyumbani labda wana hofu kwamba hapa ukija kupata jezi ni changamoto?
Hamna changamoto yoyote, wawai tu. Wawai. Mapema sana, jezi zipo za kutosha.
Unaachaje kuvaa jezi kama hiyo? Kwenu unapewa mke bure.
Jezi nzuri. Ukivaa unapendeza.
Hamna foleni wala nini.
Umeona? Foleni haipo.
Hii jezi ukienda nayo ukweni brother, unapewa mke bure. Hii nyeusi unapewa mke bure.
Kabisa.
Kama uamini nipeleke kwenu kama una mdogo wako wa kike. Mimi hapa natoka na zangu kanisani. Nikienda dukani pale najua nauza mbaya mbovu. Hii jezi ni balaa baba. Hii jezi we. Yule sheria ngoi ana balaa. Ana balaa ikiwezekana.
Anatisha.
Angalia. Hii hapa 1, 2, 3, makombe 30. Kuna hii hapa. Hii hapa. Kuna mtu alikula hala. Kuna mtu alikula hala. Unaona wewe brother unazindua jezi unaandika Sandra. Marehemu unatembea. Wewe.
Unasema ni brand.
Marehemu anatembea, wewe ile jezi nyeupe vaa, nenda nao pale Msimbazi, unapelekwa kituo, unafungwa. Marehemu anatembea.
Kwa nini mbona anasema uzi wao ni bora kabisa?
Marehemu anatembea brother, marehemu anatembea vipi? Hii hapa mimi nimepita nao pale Msimbazi. Maana hapa nimekuja kununua ingine tena. Nimepita nao pale Msimbazi. Wanataka kunikaba waninyang'anye jezi yangu.
Kwamba ni nzuri sana.
Wanataka waninyang'anye, sisi tunamshauri engineer. Hizi jezi pia nyingine zikauzwe pale Msimbazi brother. Ziwakauziwe tu pale. Maana wanataka kuniibia jezi yangu.
Kuelekea siku ya wananchi tayari umeshakata tiketi?
Niko hapa nasubiri wafungue hapo ninunue tiketi. Natasubiri ninunue tiketi.
Hama hali gani na kitu gani unatamani kukiona siku ya mwananchi?
Baba Haji Sunday Manara.
Diamond Platnumz.
Haji Sunday Manara. Baba yake walimuita kompyuta, si ndio? Yule ni Bugatti. Vuta picha anamuita Pacome au Chama. Vuta picha anamuita Diarra. Si ndio? Wa Brazili wao wana Alisson Becker. Hapo Afrika Kusini wana ule mtoto wa Mamelodi pale. Ila hapa, hapa yuko Mdaka Mishale, Djigui Diarra, namba 10 bora Afrika sasa hivi anapatikana Yanga. Sasa unachagua tuanze na Chama, tuanze na Aziz Ki au tuanze na Pacome. Mbele kuna mtu mmoja akikufunga anachekaga tu. Waulize wanajua, akiingia tu wanataka kulia. Una Abuya, una Maxi Mpia Nzengeli. Yule Maxi baba ni transformer.
Mbappe wa Kongo anachakata kila kitu.
Hata beki wanamweka.
Tumewaza sasa hivi tuongee na Gamondi, si ndio? Goalkeeper aanze Alikamwe, namba 9 tumchezeshe engineer.
Wacha bwana.
Engineer acheze namba 9.
Na bado mtashinda.
Walete timu hata sasa hivi tuna uwanja huu hapa. Tunaweka hata magoli madogo tu walete. Ukivaa la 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 mbwa.
Nakolo tumewala.
Siku za wiki ni saa. Ukitoa mbili zinabaki ta. Waambie walete timu uwanjani.
Mtazamaji wa Mpenja TV, hii ni hari na hamasa ya mashabiki wa klabu ya Yanga wakiwa wamepata jezi zao na wanakuambia hawaondoki, wanasubiri duka lifunguliwe ili waweze kununua tiketi kwa ajili ya kuelekea siku ya wananchi tarehe 4 pale katika dimba ya Benjamin Mkapa. Lakini kubwa wanasema uzi ambao umetengenezwa na Sheria Ngowi, mbunifu ambaye ana haki ya kutengeneza jezi hizi za Yanga, ndiyo amefanya jambo kubwa, na hii ndio hali yao hapa Jangwani.
Siku za wiki ni saa 7. Toa mbili zinabaki ta.
No.
Yule engineer tumkatie kibali tu kama kwa Mungu inawezekana aende bure yule jamaa.
Wakavae masanda huko.
Engineer, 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 engineer.
Vazi la maiti.
Huko aliko, kokote aliko, engineer, shikamoo, shikamoo engineer, kokote uliko.
Kwa nini shikamoo engineer?
Nasema shikamoo engineer, anatufanyia mambo mazuri sana, na naweza kusema huko aliko huko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie kila wepesi wa jambo analolifanya.
Na jana ilikuwa siku yake ya kuzaliwa, jana ilikuwa birthday yake jana.
Kuna watu wanataka kumvuruga hapa katika.
No, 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 no. Anaitwa Magoma research. Mzee, umesikia? Tumefanya research tukagundua kwamba mzee Magoma ana mapungufu, sawa, ya akili, sawa. Hilo tumejiridhisha Yanga, tumelijua, wala hatutamfuatilia tena. Akili yake sio nzuri, sawa. Kuhusu Magoma sisi tumeacha. Asante. Umeelewa? Umeelewa? Ila engineer kasoma, si unajua engineer kichwa. Kichwa. This is my kichwa. This is my kichwa. Sawa. Sisi Yanga tumekuja hapa mapenzi. Mimi nimeacha mke wangu saa 10 alfajiri kuja hapa. Sawa. Kuja hapa. Sio, umeelewa? Mke wangu ananiambia mume wangu uende huko kwenye Yanga. Nikamwambia hapana.
Rudi baadaye.
Nafuata jezi mpya nitarudi.
Nikirudi nitakuwa ukiwa na jezi na nguvu mpya.
Asubuhi saa 4 mke wangu tena. Kwa jezi yangu ya Yanga I say maisha yangu bila Yanga siwezi. Siwezi. Sawa. Mimi niseme tu kwamba Yanga nimependa sana kutupatia jezi nzuri. Zote jezi tatu zetu kwetu
Kwani umeanza na njano hii au kwa sababu ina
Nimeanza na ya njano, nimependa kununua zote. Nafikiri kipato tu nimeshindwa kuwa nacho kuchukua zote, lakini zote ni nzuri. Na nimeanza na jezi hii ya njano, nimeangalia humu kuna mikono inafanya hivi, kiganja hivi, hivi, tano, tano.
Watu inawezekana hawaelewi.
Tano, hivi, tano, sawa, tano. Alafu tena na nini kingine tena? Kuna tano, alafu kuna kiganja namna hii.
Unafanya namna
Nimependa Yanga msimu uliopita huu, nafikiri kwamba alikuwa anacheza na timu pinzani pinzani hizi, sawa, lakini kuna timu moja pinzani kelele sana, akawa anashangaa huyu anapiga tano tano tano, wale ni wabovu wanawapiga tano, lakini sio sisi. Wakaingia wao, kuingia wao wakakamata hizi tano na wao, sawa, na ndipo akajua Yanga sasa imekuwa ni kubwa sana kimataifa.
Tarehe 8 unakutana naye tena mtani wako.
Mimi tarehe 8 sina cha kuzungumza. Sina cha kuzungumza. Hatuendi na tano. Tarehe 8 hii jezi inabadilika. Inaweza kaandikwa 10 10. 10 10. Sio tano, 10 10. 10 10, sio tano.
Kwa hiyo unamwambia sheria.
Umemwona Chama? Clatous Chama alikuwa na rasta yule. Mimi nimempenda kuanzia zamani sana Clatous Chama. Ilikuwa chaguo letu la kuja Jangwani yule. Nilikuwa nampenda sana Chama mimi. Chama mimi anafanya pale Simba vizuri, huwa nampenda sana Chama. Na Simba anafanya vizuri ilikuwa kikosi chake kwa ajili ya Chama. Si unajua? Leo hii wanasema Chama amemchukua Yanga yule kazeeka. No, Chama bado vizuri. Chama sasa hivi yuko Jangwani pale anacheka. Chama sasa hivi yuko Jangwani anacheka. Meno 34 nayaona. Chama sasa hivi kama mtoto. Chama sasa hivi kama mtoto anatembea yuko fresh, amenyooka. Akiwa Simba bado anatembea na jejema jejema namna hiyo. Wanamwita Chiba. Sawa? Hajawahi kucheka. Chama sasa hivi anacheka. Na ukitaka kumjua Chama, Mwangalie leo siku ya Jumapili tunacheza saa 10 eh?
Saa 10.
Mwangalie leo South Africa. Chama utamjua. Mimi mechi zote nimefuatilia Chama.
Nataka kusema tangia Chama amie Yanga ana furaha.
Chama ana furaha zaidi. Kwanza sasa hivi Chama chechemei, Chama kawa mzima kabisa, ananyoka, anatembea.
Huenda kule alikuwa hana furaha.
Alikuwa na furaha kabisa. Kule alikuwa anamzeesha.
Anasema mzee.
Yeye ana miaka 22.
Anasema ni mzee.
Chama sio mzee, sio kweli. Chama sio mzee. Sio mzee. Tukutane tarehe 8 tutajua kama Chama mzee au kijana. Tarehe 8 tutajua Chama mzee au kijana. Ana miaka